Mungu tayari amewainua, lakini wanaogopa. Utamsikia mtu anasema mimi sitaki, mimi nataka amani tu, nataka peace, sitaki, mimi sitaki. Kwa hiyo hata akiwa appointed, mimi mambo hayo sijui. Anaogopa vita, anaogopa kukalia kiti alichokalia mtu aliyeondolewa, anaogopa kukaa kiti cha ufalme, anaogopa kukaa kiti cha bosi, anasema visasi vitanijia. Kwa hiyo yuko tayari akimbie. Ninawafahamu watu ambao waliwahi kuteuliwa kwa wakuu wa taasisi, lakini yuko tayari aache kazi kuliko kuwa mkuu. Kwa nini? Anaogopa. Anaogopa, ni mwoga. Waoga hawataingia, waoga hawawezi kupanda. Mtu yeyote aliye hodari na moyo wa ushujaa, mtu huyo lazima ainuliwe, lazima apande juu, maana atakuwa hodari kwenye mambo ya Mungu, atakuwa hodari. Wakisema kwenye maombi tatu kavu, atakuwa hodari na yeye atakuwepo, atamlingana Bwana. Wakisema kwenye mkesha, na yeye yupo, hatajitetea, hatajisingizia. Huyu wa mtu wa namna hii lazima Bwana amwinue. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mtu hodari. Sitasahau wakati mmoja nilikuwa mkuu wa taasisi, nikawa nimeona mvua ikawa imenyesha. Mvua ilinyesha, mvua kubwa ambayo usafiri ulikuwa shida. Siku ile ndo niliona wafanyakazi hodari, those I can trust. Niliona watu wameweza, mtu mmoja ameweza kufika na mvua imenyesha, lakini amefika kazini, hana visingizio, ni mtu hodari. Uhodari unaonekana pale umefanya bora kuliko wenzako. Biblia inasema kwa kuwa umekaza kunipenda nami nitakuokoa. Anasema kwa kuwa wewe umenipenda nitakupaka mafuta ya shangwe kuliko wenzako. Mungu anayo mafuta ambayo anawapaka watu kuliko wengine. Kwa nini? Kwa sababu ya uhodari. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa kuchukua fursa ambazo ziko mbele yako. Nisikilize vizuri, kila nchi ya ahadi ina majitu ndani yake. Kila nchi ya ahadi, mahali popote ambapo Mungu amekukusudia, Mungu amekukusudia, pana majitu yanaishi, yako pale. Inatakiwa uyatoe majitu, ukae mtu. Hapo panahitaji moyo wa ushujaa, panahitaji moyo wa uhodari. Vinginevyo kila siku utakuwa unasema kisicho riziki hakiliki. Kila siku utasema sio riziki yangu. Utasema kweli, kama Mungu amenipa nchi ya ahadi, mbona majitu yapo? Kwa nini hajayaondoa? Mungu akikupa nchi ya ahadi, majitu yakiwepo, Yoshua na Caleb wanasema utisho uliokuwa juu yao, uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Haya, twende tukamiliki. Uvuli uliokuweko juu ya huyo ukishaondolewa, unakuwa na moyo wa ushujaa kwenda kumiliki, unakuwa na moyo wa ushujaa kwenda kutawala, kwenda kustawi, maana Bwana yuko pamoja nawe. Oh, ninatangaza asubuhi ya leo, Bwana na akupe moyo wa kuwa hodari, moyo wa ushujaa. Watu wengine mmeacha nafasi, watu wengine mmekataa nafasi, watu wengine mmekataa kuteuliwa, watu wengine mmekataa baraka yenu ya kuinuliwa kwa sababu tu unaogopa. Unaogopa watasema mimi ndo nimekuja hivi juzi juzi tu alafu nimeinuliwa mimi hivi hivi. Wakikuinua inuka, wakikubeba bebeka, wakikuvuta vutika. Haleluya! Maana ni Mungu aliyegusa mioyo ya watu wakupendelee. Mungu amekupa kibali. Kibali Mungu anapokupa lazima uwe na moyo wa uhodari, uwe na moyo wa ushujaa. Biblia inasema nimemuona mwana mmoja wa Yese Bethlehem, mtu shujaa na hodari wa vita. Uwe hodari katika vita. Umesema kidogo tu umesusa, sio hodari. Ndio maana karama yako inakufa. Una kipawa, una karama, ukisema kidogo tu, hey, basi endeleeni nyie mnaojua, unaenda unakaa uvunguni, utabaki uvunguni. Nataka nikwambie, mtu yeyote aliye na karama, aliye na wito, ni mtu ambaye ana vita.
Vita yoyote, mtu yoyote ambaye Mungu amekupangilia kukuinulia, kukutoka level kwenda level nyingine, uwe na uhakika utakuwa na vita. New level, new devil. Kila hatua mpya nzuri unayopanda, kuna shetani mpya aliyeandaliwa kukupinga. Lazima uwe hodari wa vita, lazima uwe shujaa na hodari wa vita, na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akuinue katika biashara, katika huduma, katika maisha yako ya rohoni. Bwana akuinue, akutoe huko chini, huduma yako isitawi, ukue na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe kustawi, Bwana akupe kufanikiwa, Bwana akupe kicheko, ukawe hodari.